Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo, na tukitanguliza na ile taarifa ambayo ilifungua taarifa zetu ni kwamba nyufa zaendelea kupanuka katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, huku viongozi wakuu naibu Rais William Ruto na waziri wa usalama Fred Matiang'i wakitofautiana hadharani kuhusu jinsi masuala ya kiusalama yanatekelezwa. Katika kisa cha hivi punde, naibu Rais William Ruto amekashifu jinsi Matiang'i anavyotumia idara ya polisi katika kuendeleza ajenda za siasa, akisema kuwa huko ni kinyume cha demokrasia. Ruto amekosoa matendo ya serikali hadharani badala ya kutafuta suluhu katika baraza la mawaziri. Na kwa upande wake, Waziri Matiang'i pia amemkashifu Ruto na kusema kuwa amekosa heshima kwa kukosoa serikali hadharani, akisisitiza kuwa maafisa wa usalama wataendelea kufanya kazi yao pasi na kushurutishwa.
Swala la uhuru wa utendakazi wa idara za mahakama na polisi kwa mara nyingine linagonga vichwa vya habari, huku viongozi mbalimbali wakiegemea upande mmoja au mwingine. Wa hivi punde kulizungumzia akiwa ni naibu wa rais William Ruto aliandamana na wandani wake katika hafla ya mazishi ya Arthur Kinyanjui, mwanawe mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri.
Jeshi ya polisi is an independent police force that is not expected to take instructions from anybody.
Akizungumza katika wadi ya London ambayo ni mojawapo ya maeneo yaliyoshuhudia machafuko katika chaguzi ndogo za Machi 4, Ruto alionekana kumlenga waziri wa usalama Fred Matiang'i anayelaumiwa kwa kutoa amri za mara kwa mara kwa polisi kutekeleza ajenda za kisiasa.
The biggest threat that this country can face is if the police service is partisan or responds to political interests. That will pose the biggest danger to our country. The police service have no excuse. They should not blame or try to apportion blame to any group or side. They have a duty to ensure that every citizen, their property and rights are protected.
Najua kuna aibu ingine tumejiletea hii nchi, saa ingine unashangaa. We have lowered down the standards of leadership even in some offices to incredible levels. How on earth, I never knew in my life I would get to this point. How on earth would you sit in the National Security Council with the Inspector General of Police, then you go to criticize him at funerals? So if people want to stoop to that level of indecency, I will not go there. Let us do what the law requires us to do. Na tujiheshimu, na tuheshimu nchi yetu. Na tujue kwamba hizi kazi tunazozifanya, haya madaraka tumepewa na Mwenyezi Mungu na wananchi wengine, ni ya muda.
Ni jana tu ambapo Matiang'i pamoja na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai waliielekezea kidole cha lawama idara ya mahakama, wakisema imekuwa kizingiti kikuu na chanzo cha ukiukaji wa sheria mara kwa mara.
Cases we took to court as a result of 2017 general elections and people are involved in problems then, some of those people are serving their term completely. And they will go to another election. They will beat more people, slap more people.
There are cabinet ministers who have made the judiciary a punching bag, that because they are not convicting those they consider to be their political enemies, they want to turn the heat on our judiciary. I want to remind them that power is temporary, that there will come a time that they will not be in power and they will rely on a judge to keep them from abusers of power like themselves, as they are doing right now.
Ibrahim Karanja, KTN News.